Kushirikishwa. Hili lilisisitizwa na kuelezwa kwamba tunapoharibu kwenye majadiliano na mikataba, gharama zake tutakuja kuzilipa mbele ya safari. Hivyo basi serikali imeahidi kushughulikia suala hili kikamilifu, ikiwa ni pamoja na kuunda chombo cha kusimamia mikataba nchini. Sasa kama swala la mikataba ni jambo nyeti ambalo unaweza ukafunga mkataba wote, hata mkataba wa kuiuza nchi. Sasa kama kuna mikataba inaingiwa kwa usiri, kama kuna mikataba inaingiwa bila bunge kujua, kama kuna mikataba inaingiwa mingine hata bila mwanasheria wa serikali kujua, mwanasheria wa serikali kabisa ambaye ndiye amepewa jukumu kisheria la kusimamia mikataba yote, mkataba unaingiwa na unalipwa na unakuwa executed mpaka kila kitu. Sasa si ni ishara kwamba waliopewa dhamana ya kusimamia wameshindwa, watupishe tuongoze nchi. Tarehe 5 Juni mwaka 2025, serikali iliwasilisha bungeni mswada na mambo mengine madeni ya serikali. Katika nyakati tofauti tofauti nilipingana na waziri wa fedha kuchukua mikopo zaidi kiasi kilichoruhusiwa na bunge na fedha za mikopo kutumika bila kupitia mfuko mkuu wa serikali, kwani ni kinyume cha sheria na katiba ya nchi. Kukopa fedha ambazo hazikuwa sehemu ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge katika mwaka wa fedha ni kwenda kinyume na matakwa ya ibara ya 137 kifungu ibara ndogo ya pili ya 3 A na B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 43 cha sheria ya bajeti sura ya 439 ambazo zinataka serikali kuwajibika kuwasilisha bungeni mapendekezo ya kuomba ridhaa ya bunge nyongeza ya bajeti pale inapolazimu. Pia mikopo na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali ni kinyume cha kifungu cha 12 cha sheria ya fedha ya umma sura ya 348 na marekebisho yake ya mwaka 2020. Sheria ya mikopo, zamana na misaada sura ya 134 na kwa mujibu wa ibara ya 135(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo taarifa ya CAG imeonyesha kwamba katika mwaka wa 2020 2021 na 2021 22 na 2022 2023 imeripotiwa zaidi ya trilioni 3.784 zimekopwa zaidi ya kiwango kilichoidhinishwa na Bunge, na serikali ilikopa fedha na kufanya matumizi bila kupitia mfuko mkuu wa serikali wa jumla ya shilingi trilioni 7.495 kwa miaka mitatu. Na hapo nimeondoa mwaka wa 2023 24 na mwaka 2024 25. Sasa kama katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakataza serikali kukopa fedha zaidi ya bajeti iliyoruhusiwa na Bunge, na kwa mantiki kwamba ukikopa fedha ambayo haijaruhusiwa na Bunge, maana yake hata matumizi yake hayajaidhinishwa na Bunge. Sasa wewe unayatoa wapi mandeti ya kuchukua hizo fedha kwa miaka mitatu tu? Ukijumlisha na hiyo miaka mingine uliyoiacha unaweza kukutana karibia na trilioni 5 au 7 ambazo zimekopwa na serikali bila idhini ya Bunge na bila kibali cha Bunge. Maana hata matumizi hayo wanajua wao serikali, wa Bunge hawayajui kwa sababu hayakuletwa ndani ya Bunge na wala hayakuidhinishwa na Bunge. Lakini pia trilioni hizi 7.495 kama hazikuwekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali, sasa zilisambazwaje? Zilipelekwaje? Na sheria inasema fedha zote zinazokusanywa na serikali ziwe za mapato, ziwe za mikopo, zinatakiwa ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Sasa kwa nini hazikuingia kwenye mfuko mkuu wa serikali kama ni maslahi ya umma na kama hayakuwa maslahi binafsi? Mpaka kiwango hicho cha trilioni 7, mpaka kiwango hicho cha takribani trilioni 3.78 katika miaka mitatu tu. Lanchi ya taifa ya mifugo ya NARCO ya Kongwa kugeuzwa shamba la alizeti. Katika bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2022 2023, serikali ilileta mapendekezo hili kugeuza ranchi ya taifa ya mifugo NARCO ya Kongwa kuwa shamba la alizeti. Mimi na wenzangu tulishauri serikali kuachana na mpango huo na kuwa eneo hilo ni kwa ajili ya mifugo na lina miundombinu mingi ya maji, malisho, mabwawa, majosho. Tulisisitiza badala ya ranchi hiyo ya wafugaji kuporwa kwa ajili ya kilimo cha alizeti, Waende wakatafute mapori huko kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Hizi ranchi zimewekwa kwa ajili ya mifugo, alafu hapa na hapa kinatokea kilimo cha alizeti. Hapo ukiangalia kuna maslahi binafsi pale, kuna maslahi ya umma hapo? Jibu ni kwamba hakuna maslahi ya umma. Maslahi ya watumishi wa umma. Katika kipindi chote cha uwakilishi wangu mimi na baadhi ya wabunge wenzangu tulitetea kwa nguvu kubwa watumishi wa umma kuboreshewa maslahi yao, kwa kuwa watumishi wa umma ndio injini ya utekelezaji wa shughuli zote za serikali. Tulihakikisha kuwa watumishi wa umma wanapata mishahara mizuri, wanalipwa malimbikizo ya madeni na mishahara, madai ya likizo, safari, mafunzo na maslahi mbalimbali. Tulipambana kikokotoo cha wastaafu hadi kuhakikisha kwamba walau kinapunguza manunguniko ya wananchi, na watumishi wote nchi nzima wanajua kwamba hawawezi watumishi hao wa umma ambao wanajitoa kufanya kazi kubwa. Madaktari wako maofisini wanaokoa maisha ya watu, walimu wako madarasani wanafundisha vijana wetu. Inafika mahala hata kuongezwa mshahara tu inakuwa mpaka hisani, mpaka watu washikwe miguuni ndio wapandishe mishahara ya watumishi wa umma. Hawa watumishi wa umma wanayo haki, walishajitoa, wametoa muda wao, wametoa na fursa zote za kwao kwa ajili ya kulitumikia taifa. Lakini watumishi wote wa umma Tanzania nzima wanajua sauti yao ndani ya bunge. Huwezi kutaja wabunge wawili au mmoja ukamwacha Luhaga Joelson Mpina katika utetezi wa maslahi yao. Sasa kwa sababu nilikuwa nawatetea tu, ndio maana sasa hivi nimeomba sasa nikaamue mwenyewe. Sasa kama mtetezi anaenda kuamua, maana yake ni habari njema kwa watumishi wa umma inakuja. Ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kulikuwepo na danadana nyingi zilizopelekea kushindwa kukamilika kwa wakati kwa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ambalo kwa mujibu wa mkataba ilipaswa kukamilika mwaka Juni 2022. Hapa pamoja na wabunge wenzangu tulitumia fursa vizuri sana kuibana serikali na kuisimamia kikamilifu mradi huo na kuchukua hatua kikamilifu kwa mkandarasi kuhakikisha kwamba ucheleweshaji usiokuwa na msingi unaondolewa. Nyinyi ni mashahidi, ilikuwa ni bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la Mwalimu Nyerere. Mambo yote, excuse za aina zote, mara unajua bwawa limefanya nini, mara COVID imechelewesha, tulizikataa. Na leo Watanzania wanashuhudia bwawa la Mwalimu Nyerere limejengwa, limekamilika, jumla ya megawatts 2115 zinatoka, na sasa tumekuwa na umeme wa kutosha kupeleka mahala pote. Hali ya umeme katika kipindi cha Novemba 2022, taifa liliingia kwenye mgogoro mkubwa wa uhaba wa umeme ambapo katakata na migao ya umeme isiyoisha ilikuwa ni kila siku na kuleta malalamiko makubwa kwa wananchi, viwandani, sehemu ya kutolea huduma na majumbani. Mimi pamoja na wabunge wengine tulilalamikia sana jambo hili, kwani kulikuwa hakuna sababu za msingi zilizokuwa zikitolewa wakati huo na serikali. Na wakati huo mara mahitaji ya umeme yameongezeka, wakati takwimu zinaonyesha kuna ziada ya umeme, mara mabwawa yamekauka maji, wakati kuna mafuriko nchini. Mara mitambo na miundombinu ya kusafirisha umeme haijafanywa matengenezo kwa zaidi ya miaka 5 iliyopita. Kulikuwa na maneno kama hayo yanatolewa. Wakati mwingine kuna mafuriko kabisa, wananchi wengine wanaokolewa kule, alafu naambiwa mabwawa ya maji hayana maji, mabwawa yanayofua umeme hayana maji. Ni Tanzania tu unaweza kukuta habari za namna hiyo. Sasa utapeli wa namna hiyo ndio maana tunasimama na kugombea tu hizi nafasi ili sasa tukafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya Watanzania. Hoja hizi zote hazikuwa na mashiko yoyote na mambo mengine yalijitokeza. Kwa mfano, taarifa ya CAG ya mwaka 2022-2023 inaonyesha kuwa shirika la umeme Tanzania TANESCO liliajiri watumishi 6 katika nafasi nyeti za maamuzi bila tangazo na bila kufanya usaili wa ushindani, na watumishi hao hawakujulikana walipatikanaje hadi kuajiriwa katika shirika hilo la umma. Sasa ni Tanzania tu unayoweza kukuta mzaha wa namna hiyo. Taasisi muhimu, shirika muhimu kama TANESCO, unakuta wakurugenzi wake wamepatikana kwa njia za mchongo, haijulikani walivyopatikana mpaka wameajiriwa katika nafasi ya udirectors, watumishi 6. Kwa nini kusiwepo na katakata za umeme zisizokuwa na kichwa wala miguu? Kwa nini yasiwepo mambo ya ovyo? Lakini mtakumbuka namna nilivyolisimamia swala la katakata ya umeme. Hatua kwa hatua nilikuwa najua Watanzania wanavyoteseka. Uzalishaji viwandani ukaanguka. Bei zikapanda kwa sababu ya swala la function ya demand and supply. Wazalishaji viwandani hawana bidhaa, obvious lazima bidhaa zipande. Bidhaa za ujenzi zikapanda, Mahitaji muhimu mpaka sabuni zikapanda karibia maradufu, kila kitu kikapanda. Na sababu zingine za kushindwa kusimamia mfumuko wa bei ambazo zilikuwa zinafanywa na serikali hii ya CCM.